Is possibly because we are still Lord in our life in that area.
Kwa nini? Inawezekana kwa sababu Mungu tunayo anayetudhihirishia katika ile eneo kwamba kuna kufanikiwa utele zaidi.
Because there's always freedom in Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu kuna uhuru ndani ya Yesu.
And if we don't have freedom, he is possibly not Lord in that area of our life.
Lakini kitu kimoja, kama hatuna uhuru, basi sio Bwana wetu katika eneo hilo, kwa sababu yeye ni Bwana wa uhuru.
We don't always have to know what things look like.
Kwamba hatuhitaji tuone jinsi vitu vinavyoonekana.
I think of Gideon.
Nafikiria Gideon.
Gideon,
Gideon,
everything that God told him to do looked so silly. Everything that God told him to do looks, can I say? Everything that the Lord told him to do looked stupid in his mind.
kwamba kila kitu ambacho Mungu anamwambia atende anaona ni upumbavu tu.
I mean, this man was told, and he was so scared.
Lakini huyo mtu alikuwa na hofu.
God told him to do something.
Mungu alimwambia afanye jambo,
He was so scared, he didn't even want to do it in daylight. He decided to do it nighttime when everybody was sleeping.
kwamba Mungu alimwambia afanye, lakini alikuwa na hofu ya kutenda katika siku ya mchana, lakini anaenda kufanya siku ya ndani ya usiku.
Even though he was scared, he was still obedient.
Hata pia alipokuwa na hofu, bali alikuwa anaendelea kuwa mtiifu.
And as soon as he broke down the statues for the Baals,
Pala alipofanya hivyo tu, Mungu alitoa ile pazia. Ehe, pazia. Bye.
the Bible tells us that the Spirit of the Lord came upon him and there was favor.
Kwamba Bible inasema kwamba roho ya Mungu ilikuja juu yake na ikaja rehema.
Then God told him that he was going to fight a huge army, a big, big army.
Na Mungu akamwambia hivi kwamba utaenda kupigana na wanajeshi wengi.
And you all know the story. He told them how to go and drink water, and then God only chose 300 men.
Kwamba Mungu alimwambia kwamba tu Mungu alichagua watu 300 tu.
I mean, think about it. If I'm going to a war,
Fikiria tunaenda kwenye vita.
I want to be making swords, I want to be getting pangas, I want to be getting knobkieries.
Nataka niwe na panga, niwe na mkuki, niko na kila kitu.
But God told them to get trumpets and drink water out of the river in a certain way.
Lakini Mungu aliwaambieni tu awe na maji tu katika eneo hilo.
That doesn't even make sense to the mind.
Kwamba haileti maana ndani ya fikra.
And that is where faith comes in.
Lakini sasa hapo ndio imani inatokea.
Faith will very often not make sense to your natural mind.
Kwamba imani sio haileti hisia katika ile mawazo yako ya kawaida tu ya kiakili.
But we have to trust that Jesus is who he said he is, and he did what he said he did, and we can live in his promises by following him with everything in our life.
Kwamba tunatakiwa tuamini kwamba kila alichokitenda hiki aliyokiamua, na tufuate kila alichokitenda katika maisha yetu.
These people blew trumpets for Gideon.
Trumpet, I'm sorry.
Yeah, no problem.
Kwamba hawa watu walikuwa wanapuliza tarumbeta, wanapiga tarumbeta.
And they defeated a whole army.
Na tunaona kilichotokea, waliwashinda wanajeshi wote.
I want to propose to you
Kwamba nataka nikuambie jambo hili
that if there are areas in your life
kwamba tuone katika maeneo tunayoishi ya uzima wetu,
where you don't have victory,
kwamba ambao hauna ushindi,
ask God
mwambie Mungu,
and say, God,
mwambie Mungu
where am I being disobedient?
kwamba ni wapi ambao nimeshindwa kuitii,
Where am I living in unbelief?
kwamba ni sehemu gani ambayo nimeishi bila kuamini,
Because your word says,
kwa sababu neno lako linasema
That I have all the promises in you.
Kwa sababu amekupa ahadi zote kwa ajili yake.
And I have life and life in abundance.
Nina uzima tena uzima tele.
Very often, if things don't go right in our life,
Kwamba mara nyingi au mara nyingi sana vitu haviendi kama tunavyotaka katika maisha yetu,
we start inspecting ourselves, thinking that I've got to do more for the Lord.
kwamba tunaona sasa tunategemea sisi tunafanya nyingi sana kwa ajili ya Bwana.
Maybe I didn't pray enough.
Labda sijaomba ya kutosha,
Maybe I didn't fast long enough. Maybe I didn't fast long enough.
kwamba sijaweza kujilazimisha kihalisia zaidi,
But God doesn't work like that.
lakini Mungu hafanyi kazi hivyo,
Everything in Him is ours just by stepping into it with faith.
kwamba kila kitu iliyopo ndani mwetu kwa ajili yake ni kupiga hatua kwa imani tu.
Heaven releases everything by faith.
Hata pia ataweza kuachilia kila kitu kwa imani,
And faith equals obedience.
na imani iko sawa na utii.
They cannot be separated.
Hauwezi ukatenganisha,
And we must not separate faith and obedience.
na tunatakiwa tusitenganishe imani na utii.
It is the same thing.
Ni kitu kimoja.